Kuna jambo Mungu amekutendea. Useme litutie nguvu. Tunaponena neno litupe ujasiri wa kuendelea. Amen. Hakuna kitu kizuri kisikia kama Mungu ametenda kwa mwenzako, halafu unayo na uhitaji ambao uko nao. Ni jambo zuri sana.
Yes.
Ni jambo zuri sana.
Baba, kuna ushuhuda hapa.
Ndio.
Dada huyu anasema ameona wakati wa maombi, aliona mtu mrefu na amevaa mavazi meupe na kuna kitu alikuwa akimsemesha, naomba aseme mwenyewe.
Mpe maiki.
Asifiwe.
Amen.
Wakati wa maombi pale baba aliposema mwite Mungu akusaidie, wakati tunaomba niliona mtu mrefu mweupe amevaa mavazi meupe hapo usawa aliposimama Damata. Alafu akawa ananisemesha ili ushinde inabidi uje ushike vazi langu. Sasa wakati nimekimbia pale kwenda kulishika lile vazi, wakati nimepiga magoti nimeshikilia lile vazi kwa nguvu, maana ameniambia nishike kwa nguvu nisiliachie.
Maombi ya msaada haya. Ndio.
Wakati nimelishikilia lile vazi nikasikia sauti akiniambia inabidi ushikamane na baba yako ili uweze kushinda, inabidi ushikamane na madhabahu yako, na mimi nimekuchagua mahali hapa sio kwa bahati mbaya, ila nimekuleta kwa makusudi. Wewe ni mtumishi wangu, ninataka unitumikie na nitaweka unabii kwako.
Piga Yesu makofi. Sasa ibada kama hizo za uwazi namna hiyo, mtu anaona vitu kama hivi. Alafu watu wanaangalia mvua. Kigamboni. Mungu anitie nguvu. Hebu nyosha mkono sema Yesu mtie nguvu baba yetu.
Yesu mtie nguvu baba yetu.
Sio useme tu, sema mtie nguvu baba yetu.
Mtie nguvu baba yetu.
Naposema mtie nguvu sio rahisi unavyofikiria. Wala sikufichi. Mvua. Mvua inaua.
Wakati ameniambia nitakufanya uwe nabii, nikakuona wewe hapo hivyo umevalia mavazi meupe, alafu upo katikati huku na huku kuna wengine nao wamevaa mavazi meupe ila wamekuzidi wewe urefu. Alafu chini umevaa viatu yani vinang'aa sana kama gold, sio gold, yani vinang'aa sana kiasi kwamba vile viatu vina uwezo wa kumulika mpaka usawa wa hapa mpaka Nunge.
Viatu tu.
Ndio. Sasa wakati ananiambia nitakufanya kuwa nabii, wakati amenionyesha na hivyo viatu nikakuona yani unaombea watu wengi, kanisa ni kubwa. Akasema watu bado hawajanielewa, wangekuwa wananielewa ili kanisa lisingekuwa hivi. Watu bado wana mioyo migumu, hawajamtambua baba yao vizuri. Wangekuwa wamenielewa mimi, wangekuwa ni watu wakubwa sana, ili kanisa lingeitwa kanisa la kimataifa. Lakini pamoja na hivyo nitalifanya hivyo hivyo hata kama kwa mioyo yao migumu.
Piga Yesu makofi. Peleka nabii nzuri kama hizo jamani. Sema amina. Sema ndivyo tulivyo na ndivyo tutakavyokuwa. Mpige Yesu makofi. Nyoyo.
Nyayo tu na hapo madhabahuni ndo nikawa nimeona yani kuna mianga kila sehemu, kila pande kuna mwanga mweupe. Ndivyo nilivyokuwa nimeona.
Mwingine?
Mwanga mkali madhabahuni, na katika ule mwanga wakati ameuona akaona kuna mkono unamuita unatokea kwenye ule mwanga, na kisha wakati yuko ndani ya ule mwanga amechukuliwa, anasema akaona mabinti wengi, mabinti wengi umri wa mabinti wa miaka 13 wameshika dari na kalamu. Naomba aeleze mwenyewe.
Yaani ukiangalia hao wote ni watu ambao Mungu amewachagua kwa ajili ya kazi. Amen. Mimi nina kauli moja, sitaki kwamba ile kauli kwamba mtakuja kutambua baadaye, huwa sipendi. Napenda lije litokee na wewe umo ndani. Amen. Sitamani litokee huko nje afu najuta. Natamani wote tuwe humo ndani. Ndio maana muda mwingine ninapokuwa nawafuatilia sio kwamba nawapenda. No, no, no. Ni Mungu. Haleluya. Ni Mungu. Sio kwamba mnawapenda kwa sababu mna kitu cha thamani, labda mna upako, labda mna vitu, Labda bila nyinyi hatuendi. Nafanya hivyo kwa sababu najua ninakoenda. Amen. Ili tufanye kazi ya Mungu pa uwemo ndani. Ni mbaya kusema yule alikuwa baba yangu. Alikuwa ananifuatilia nimtumikie Mungu, nilikataa. Ndio huyu. Natamani siku ikifika wana Arusha akija, atukute wote tuko ndani. Atukute wote na taa zetu za maji na zina mafuta. Atukute wote. Hiyo ndio maombi yangu. Jana mchungaji ameniuliza, amesema kwani mtume kanisani kwako wote kanisa zima ni watenda kazi au na watenda kazi? Nikamwambia kwani umeniuliza? Nataka kujua kanisa zima ni watumishi au una watu, yani sijajua kanisa zima ni watumishi. Nikamwambia hapana, wako watumishi, wako na waumini, lakini wote wanamtumikia Mungu. Akasema nakuomba uje kanisani kwangu, nakuomba unifundishie hata siku mbili tu, siku mbili tu kutana na watumishi wako. Vile unavyotazama wewe na mwingine anavyoona nje tofauti. Ukiangalia wote hawa wanashuhudia ni vyombo vya Mungu, sio sikleba, vyombo vyote. Alafu umekaa tu na binti wao, umekaa tu wapi na habari. Tafika hatua utaanza makofi. Alafu kwani ni zako? Naongea na mtu. Endelea kidogo.
Maombi hapo nilikuwa naomba, alafu kule madhabahuni kwenye ukuta pale mbele nikawa nimeona kama mlango mpana, lakini unawaka mwanga mkali sana.
Huyu amesema madhabahuni kwenye ukuta, yule anasema madhabahuni kwenye ukuta. Mpigie Yesu makofi. Endelea.
Nikawa nimeona mwanga mkali sana pale, alafu kukawa kumetoka mkono, huo mkono na wenyewe unatoa mwanga mkali, ukawa kama unaniita. Kwa hiyo nikawa nakazana kwenda kuushika ule mkono pale. Nilipofika pale nikaona kama niko kwa juu, alafu chini nikaona kama mabinti wadogo wadogo wengi sana, yani wengi mno, tofauti tofauti, wameshika diary na kalamu, wengi sana.
Kuna kazi.
Niliona hivyo tu nikajikuta napata nguvu, naendelea kuomba.
Kuna kazi ya kuwafundisha mabinti. Amen. Mungu atakutumia kwa hicho kipengele. Si mngepiga makofi? Na hicho kitu kiko ndani yako. Hicho kitu kiko ndani yako. Ndicho kitu unapendaga sana watu wa ku sijui nasemaga Kiswahili chenu, mimi Kiingereza sijasoma, mimi Mnyakyusa. Nasema nini? Wa kufanya, wa ku expert. Wa ku tamka kwa nguvu. Tamka tena. Maana yake yule binti anatamani sana kuwafanya watu wawe vile anavyotaka yule pale. Nadanganya? Chukua, kwani maiki ya kwako ya mtu? Nadanganya?
Kweli baba.
Ndo maisha yake. Na Mungu atamtumia kweli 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 kweli. Lakini uking'ang'ana na mambo ya sui, nimeolewa, ndoa. Ndoa wewe, ndoa zipo tutaziacha. Nawaambia ukweli. Tena uzuri leo naongea na wamezenu hapo. Wasingekuwa kwa mezeni ingekuwa ni shida. Nieleweka vizuri?
Amina.
Wamezenu watambue nafasi zenu, hawatambui, piga chini, songa mbele. Mnacheka. Mazuri haya. Ni mazuri haya. Utadaiwa mbinguni, utasema mume wangu alinikataza. Naomba mnielewe vizuri. Lakini uzuri wa wamezenu wote wazuri, piga makofi kwa Yesu. Hakuna hata sikrepa hata mmoja. Si mpige makofi sasa. Umemaliza mwanangu?
Ndio baba.
Umemaliza?
Ndio baba.
Ah, kazi kwako. Mwingine.
Huyu anasema amesikia sauti inamwambia msikilize sana mtumishi wangu, ukimsikiliza mtumishi wangu utafanikiwa. Na pia akaonyeshwa picha hapo madhabahuni, aliona njiwa kulia na kushoto kwenye kona. Aeleze mwenyewe mwingine.
Jamani, huyu ni mtoto mdogo. Yuko anasoma.
Sina utamani kusema Yesu natamani na mimi jamani haya maisha. Huyu ni binti anasoma form ngapi? Form 3, form 4. Nini umeona?
Wakati tunaomba,
Kwa nini nawaambia nini unaona? Na kwa nini nawaambia kwamba watu wasikilize kwanza? Nawaambia watu wasikilize kwanza kwa sababu kuna shuhuda zingine sio za kuruka, kuna shuhuda zingine za kuruka. Watumishi naona mnanielewa nikisema msikilize mtu. Amen. Kwa nakuwa namaanisha hivi. Karibu.
Wakati naomba hapo mbele nikaona njiwa wawili huku na huku. Wakati naomba tena nikapelekwa mahali kwingine, kulikuwa kunang'aa, yani kuna mwanga mkali. Alafu nikamwona mtu mrefu mkubwa, alafu kulikuwa kuna watu wengine weupe wamevaa nguo nyeupe, wana inama wanainuka.
Wanainama na inuka.
Alafu nikasikia sauti inaniambiaje, msikilize sana mtumishi wangu, ukimsikiliza utafanikiwa. Alafu tena nikasikia sauti inaniambiaje, Hagai 1:5 inasema, alafu akasema kila nafsi itaonja mauti,
Hagai 1:5.
kila nafsi itaonja mauti.
Huo ni ujumbe wangu ambao Mungu alinipaga niutembelee kwa ajili ya taifa la Tanzania kila sehemu nitakapoenda kuhubiri. Nani anajuaga hilo? Nani amenifuatilia hilo? Hagai 1:5. Zitafakarini njia zenu, asema Bwana wa majeshi. Nafikiri hata kwenye maombi nilisema, ambao mlikuwa kwenye maombi, si nilisema naongea na watu ambao mlikuwa kwenye maombi. Nimepewa muda mrefu ambayo lazima niifanye. Amen. Mungu amenipa maelekezo ya kupita kila kona. Amen. Nikiwa kwenye gari nikiwaambia watu wazitafakari njia zao. Ni ujumbe mkubwa sana.
Nikasikia tena sauti inaniambiaje, kila nafsi itaonja mauti, kila goti litapigwa, mtalia na kusaga meno. Tubuni.
Tubuni. Na amesema msikilize babako, msikilize mchungaji. Nilishakwambia, nilishakufundisha, nilishakuelekeza, nilisema usiige. Wengine akiharibika usiharibike. Wakisema vibaya kuhusu baba yako, wewe songa mbele. Wakimzungumzia vibaya, wewe mzungumzie vizuri. Wakimnyoshea vidole, wewe ugua na kuugua, mwambie Mungu ajua. Umenisikia? Umeelewa mwanangu? Kwa sababu Mungu ana jambo na wewe. Na watu macho yao yatashuhudia, wataona kwa picha ya macho ya damu na nyama. Mungu ana jambo na yule binti. Piga Yesu makofi. Mpende Mungu.
Alafu tena nilipokuwa hapo mbele, sauti tena niambiaje, nenda kachukue nguvu pale. Naniambia nyosha mkono, kachukue nguvu pale. Baada ya kukushika, nguvu ikawa inaingia, nikawa yani kama vile ubaridi inaingia kuanzia kwenye miguu hadi utosini, yani nikawa na nguvu ikawa inaniingia.
Ndio. Mpende Mungu.
Amen.
Nilikupa maisha, nilikuelekeza, si ndio?
Ndio.
Na uliahidi hataniangusha, si ndio? Lazima tuambie ukweli mabinti, mkifika umri huo ni umri tayari mmeanza kutakasika, si ndio? Nilikuambia ndevu zisitajwe kwako, sawa? Yeyote aliye ndevu akija kwako anakuja kuiba hiki ninachoniambia, sawa mwanangu?
Sawa.
Na yeyote anayemsema vibaya baba yako wa kiroho, muone huyo ni adui wako wa kwanza. Si upige makofi tu.